Ni Crown Sports na Kamata TV nakupa habari za uhakika za kimichezo, na leo ni habari zotikisa katika siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka siku ya leo Alhamisi. Lakini siko peke yangu, niko na God Listen Kweka ambaye anatupeka katika viwanja mbalimbali kujua nini tetesi za usajili zilizojiri katika viwanja mbalimbali siku hizi mbili tatu. Kweka bwana, leo ni siku ya Alhamisi. Kweka, kuna mambo gani yanaendelea katika tetesi za usajili Ulaya? Tupe habari ambazo ulizokuwa nazo siku ya leo.
Shukrani sana kwa kupata nafasi hii. Bwana, kuelekea mwisho wa ligi sasa hivi tumeona kuna tetesi mbalimbali hizi zimetokea huko Ulaya. Kwa hiyo kila timu inajaribu kufanya usajili kwa ajili ya kuimarisha vikosi vyao. Wengine watauza, wengine watasajili, yani kwa ajili ya kutengeneza vikosi kuelekea msimu ujao. Tukianza na habari zilizopo, habari ya kwanza ni winga wa zamani wa Manchester United Luis Nani mwenye umri wa miaka 37 anasaka klabu mpya baada ya mkataba wa Mreno katika klabu ya Adana Demirspor ya Uturuki kuvunjwa. Tukumbuke huyu jamaa alikuwa legendi wa Manchester United, amecheza kwa manufaa makubwa sana kipindi kile akawa anacheza na Ronaldo, kucheza na Rooney. Kwa hiyo sasa hivi ni mchezaji huru, na japokuwa ukiangalia umri umeenda kweli, lakini bado hajaamua kustaafu. Kwa hiyo tegemee labda mwisho wa msimu utakapokamilika atastaafu au vipi, au utamuona tena msimu ujao. Tetesi nyingine, wachezaji kadhaa wa Manchester United hawajashawishika na uwezo wa Rasmus Højlund wa kufunga mabao, hivyo wamekuwa wakisita kumwekea pasi mshambuliaji wa Denmark mwenye umri wa miaka 21 wakati wa mechi. Hata hivyo ukiangalia, ukilinganisha washambuliaji wote ndani ya ligi ya Premier League, ye Rasmus Højlund ndo mshambuliaji pekee ambaye amepata nafasi chache zaidi ambayo ametengenezewa na wachezaji wenzake. Nyingine inawezekana ni uwezo binafsi, amekokota mpira, labda amefanikiwa, amepora, amechukua mpira, umegonga gonga kule, umegonga mabeki wa timu pinzani, ameupata, amefunga. Lakini ukiangalia wachezaji wenzake wamekuwa mlishi kabisa yani. Kwa hiyo imekuwa inatia wasiwasi sana namna Manchester United wanavyocheza. Tetesi nyingine ni Bayern Munich wana mpango wa kumnunua kiungo kati ya Manchester United Bruno Fernandes msimu huu wa joto, na wanaamini kuwa wanaweza kumpata mchezaji huyo wa kimataifa Ureno mwenye umri wa miaka 29 kwa sababu ya hali ya kufadhaika Old Trafford. Bwana, siku zilizopita hapa kuna tetesi nyingi sana zimevuka kuhusu Bruno Fernandes, mara timu wana mpango wa kumuuza. Yeye mwenyewe anaonekana kama anatafuta challenge mpya, maana pale toka ametua Man United amefanikiwa kuchukua, ni msimu jana tu amechukua Carabao Cup, lakini hamna mataji makubwa ambayo amefanikiwa kuchukua. Kwa hiyo naye anaangalia nafasi kama ataenda atabadilisha timu ili akafanikiwa hata kuchukua mataji. Maana kama ukiangalia Bayern Munich au kidogo anakuhakikishia uhakika kuchukua kombe. Lakini ukiangalia msimu jana Bayern Munich ulikuwa msimu mbaya sana. Maana tuseme amemaliza msimu bila kombe lolote. Wachezaji kadhaa kwa Bayern Munich akiwemo mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane mwenye umri wa miaka 30 wanataka meneja Thomas Tuchel kubadili uamuzi wake na kuondoka katika klabu hiyo ya Bundesliga mwishoni mwa msimu huu. Kufikia kipindi kile Bayern Munich walipoteza ubingwa, waliamua kwamba kocha wao mkuu Thomas Tuchel hata salia klabuni hapo, watamvunja mkataba na watamtafuta kocha mwingine. Lakini kuelekea kwa namna ligi inavyozidi kwenda na kufanikisha, Thomas Tuchel anafanikiwa kucheza nusu finali ambapo walitolewa na Real Madrid kwa aggregate ya magoli 4 kama sikosei, 4-3. Kwa hiyo imekuwa kama ikiwashawishi kidogo kwamba huyu kidogo tumekurupuka sana kumwacha, lakini naye Thomas Tuchel tayari amefungua milango kwa kama anataka kumrudisha fresh, lakini pia amefungua milango kwa timu nyingine mbalimbali hasa za Premier League ikihusisha Manchester United ambao wanataka kumchukua akae kama mrithi wa Erik ten Hag. Manchester United wako tayari kutoa pauni milioni 55 kumnunua beki wa Everton na England chini ya umri wa miaka 21 Jarrad Branthwaite. Miongoni mwa mabeki bora wakati vijana ambao msimu huu kweli wameonyesha kitu ni huyu bwana mdogo Jarrad Branthwaite wa Everton. Yaani amekuwa na consistency nzuri sana, japokuwa wanasema wachezaji wa Kiingereza wanapewa hype sana, yaani wanasifiwa sana kuliko, yaani wanasifiwa kuliko uwezo wao halisia, lakini mimi Branthwaite nimeridhishwa na kiwango chake, kweli ni beki mzuri. Tetesi nyingine ni mlinzi wa Uholanzi Jeremy Frimpong mwenye umri wa miaka 23 anaelekea kuondoka Bayer Leverkusen msimu huu wa joto, huku Real Madrid, Manchester City, Arsenal na Manchester United zikiwa na nia ya kunufaika na kipengele cha paundi milioni 35 katika mkataba wake. Kwa timu hizi nimeziona hapa, sidhani kama ataenda kucheza vizuri, maana ukiangalia, ukizingatia Frimpong ni mchezaji mzuri zaidi akicheza kama wing back, yani kwenye ukuta wa mabeki watano. Wa watatu, yeye anakuwa kama eneo la kiungo pale, anacheza kama wing back. Ni mzuri sana kwenye kushambulia kuliko kudefense. Na ukiangalia hizi timu zilizopo hapa, wengi wanatumia mabeki wanne. Kwa hiyo atakuwa anacheza kama beki wa kulia zaidi kuliko kucheza kama kiungo, kama beki mshambuliaji wa pembeni yule.
Kwa hiyo kidogo unaona kama nafasi yake itakuwa ngumu sana. Labda angetafuta timu ambayo wanatumia wing back. Labda hatuwezi tukajua, labda anaweza akabadilika, maana mpira ndio ulivyo. Mtu anaweza akawa anacheza nafasi hii, kesho kuta akabadilishwa akacheza nafasi nyingine, akawa anacheza vizuri zaidi. Ukajiuliza huyu ndio anacheza nafasi hii, kumbe ni namna tu ameamua abadilike na mazingira. Tetesi nyingine ni Arsenal, Manchester City wamewasiliana na kiungo wakati wa Newcastle United na Brazil Bruno Guimaraes mwenye umri wa miaka 26 kuhusu uwezekano wa uhamisho wa msimu wa joto. Bwana Bruno Guimaraes tunakumbuka juzi kati hapo aliongeza mkataba wa mwingine wa miaka 5 kama sio 4 ambao unatamatika 2028. Kwa hiyo baada ya kuongeza mkataba ule Newcastle walivyowajanja wakaweka kipengele kwamba timu inayomtaka inapeleka paundi milioni 100. Na kwa kizingatia paundi milioni 100 kwa uwezo wake kweli ya Bruno Guimaraes ana thamani ya hiyo hela kutokana na uwezo wake ameonyesha kwenye ile timu, japokuwa wamekuwa na majeruhi wengi sana klabu ya Newcastle United, lakini bado Bruno Guimaraes anaonekana kabisa kwamba kweli huyu eneo la kiungo bado liko hai. Tetesi nyingine ni mkufunzi wa Brentford Thomas Frank ni miongoni mwa kocha wanaotarajiwa kujiunga na Manchester United endapo ataamua kumfuta kazi meneja wao Erik ten Hag. Thomas Frank japokuwa tunaweza kusema timu ndio inamwangusha kutokana na yani usajili wao wa klabu ya Brentford, kama sasa hivi nahisi wapo 12 kwenye nafasi ya 11 kushuka chini, lakini ni kocha mzuri, ana mbinu nyingi na hata kwenda kuchukua nafasi ya Ten Hag kweli mimi naona kweli anaweza kafaa kutokana na kile anachokionyesha kwenye timu ndogo ambao yani hawana upana kabisa, hawana msuli wa kusajili. Sio ukizingatia na timu kama Manchester United ambao fungu la kusajili lilipo, yani ukiangalia na wachezaji wana quality player sana, wachezaji wengi wenye hadhi kubwa. Kwa hiyo mimi nategemea kama ataamua kumchukua huyu sawa, lakini kocha yoyote anaendana na falsafa ya timu ndo anayefanikiwa, na pia kocha kama atapata wachezaji ambao atatumia kwenye njia sahihi ndo atafanikiwa, kama tumeona Erik ten Hag kilichomwangusha ndani ya Manchester United tuseme ni kama kung'ang'ania wachezaji. Kuna wachezaji baadhi kiwango kimeshuka kweli, lakini bado anazidi kumtumia. Unajua kwenye kumtumia mchezaji yule ambaye kiwango kimeshuka na benchi unakuta kuna mchezaji mwingine na muamini, ni kama tayari yani hata wachezaji wenyewe wanapoteza imani kwako kwamba kocha kuna mchezaji kama, nakumbuka kuna mechi nyingi nyingi tu hapo nyuma kulikuwa kuna beki mmoja anaitwa Sergio Reguilon, alitoka kwa mkopo kutoka Spurs, alipohamia pale alikuwa kama fullback wa kushoto. Kuna kipindi ameumia Malacia, akaumia na Luke Shaw, lakini kocha akaamua kumtumia nani Sofyan Amrabat ambaye ni kiungo wa kati namba 6 kama beki wa kushoto. Saa ile kidogo inatia mashaka kwa sababu benchi ana beki wa kulia, beki wa kushoto ambaye ni asili Sergio Reguilon, lakini amemweka benchi akaamua kumtumia kiungo kucheza na nafasi ya kushoto. Hiyo inatia mashaka kidogo, kwa hiyo naona kama ndo amepoteza imani na Erik ten Hag. Napoli wamempa mkufunzi wa zamani wa Chelsea na Tottenham Antonio Conte paundi milioni 5.6 kwa mwaka kuwa kocha wao ajaye, lakini nia ya AC Milan ya kumnunua Mwitaliano huyo mwenye umri wa miaka 54 imefifia. Angalau tetesi nyingine, AC Milan wanamsaka beki mpya wa Tottenham mwenye umri wa miaka 25 wa Brazil Emerson Royal, yuko juu kwenye orodha yao ya wachezaji walioteuliwa. Tetesi nyingine, Manchester United wanamenyana na Newcastle katika mbio za kumnunua beki wa Fulham Uingereza Tosin Adarabioyo. Tukumbuke Fulham walitangaza kwamba Tosin Adarabioyo ataondoka kama mchezaji huru msimu huu. Kwa hiyo ukiangalia timu kidogo yenye msuli mpana kidogo ya kumpa mshahara mrefu kidogo ndo anaweza kumpata Tosin Adarabioyo. Ukiangalia Tosin Adarabioyo kidogo ni beki mzuri, sio kama ni mbaya. Na ukiangalia ukizingatia na umri wake miaka 26 bado ni umri wa kupambana. Kumpa kama miaka 5 maana yake mkataba wake utaisha akiwa na miaka 31. Bado ni umri wa kucheza. Kwa hiyo mimi nitegemee timu yote itakayompata, atakopeleka project yao nzuri na atakofurahishwa nayo ataenda huko. Liverpool wamepewa nafasi ya kumsajili kiungo wakati wa Nice na Ufaransa Khephren Thuram mwenye umri wa miaka 23 kwa paundi milioni 13 msimu huu. Ikumbukwe msimu jana huyu Khephren Thuram ilibaki kidogo tu kumsajili, lakini yule mchezaji mwenyewe alitamani kuendelea kubaki Nice ili azidi kuimarisha kiwango chake. Maana tuone ni kama siku sio nyingi ndo ametokea kwenye academy, kwa amepandishwa kwenye kikosi cha kwanza, kwa alitaka zaidi kuimarisha kiwango chake ili atakapotoka pale kwenda timu nyingine awe tayari ameshakuwa timamu na ameshafikia katika level ambayo kidogo anaweza kucompete na wachezaji wenzake. Na walivyomkosa Khephren Thuram wakafanikiwa kumchukua Ryan Gravenberch ambaye alitoka Bayern Munich, ambaye kidogo msimu huu majeraha yamemsumbua sumbua kidogo na nafasi finyu kwenye kikosi cha Liverpool imemfanya kidogo asionekane Ryan Gravenberch, lakini ni bonge moja la kiungo. Kufunza Feyenoord Arne Slot anapanga kumfanya meneja yake msaidizi Spike Usholf uteuzi wa kwanza wa hudumu wake wa klabu ya Liverpool atakaporithi mikoba ya Jurgen Klopp. Tukumbuke Liverpool tayari wameshakubaliana naye dili kama alivyoripoti Fabrizio Romano kwamba Arne Slot ndo atakuwa meneja wao mpya kuelekea msimu ujao. Sasa huyu jamaa anataka kumchukua mkufunzi wake msaidizi ili akahudumu naye pamoja. Maana tujue kwenye kazi hizi za ukocha, kazi zozote zile zinaendana na wale watu ambao kidogo uko nao familia. Sasa kama huyu msaidizi wake manake anajua vitu vingi vyake. Kwa hiyo hata kipindi labda kama hayupo atamwachia nafasi msaidizi wake, anaweza akaendeleza timu vizuri. Tofauti na pale unachukua msaidizi tofauti na ambaye kidogo hajui falsafa zako, inatia ugumu kidogo. Wolves wanatarajiwa kumpa meneja Gary O'Neil kandarasi mpya ya miaka 3. Kwa hiyo O'Neil aliingia katikati ya msimu kama sikosei, alipotokea Bournemouth. Amewasaidia kidogo Wolves kidogo kuimarika kutoka kwenye ile janga la kushuka daraja, na sasa hivi wanabaki ligi kuu kuelekea msimu ujao. Juventus wanataka kuachana na meneja Massimiliano Allegri mwishoni mwa msimu huu. Kumbuka jana walifanikiwa kuchukua ubingwa wa Coppa Italia, bao pekee la Dusan Vlahovic, ambao hata hivyo Allegri hakumaliza mchezo ule, maana yake alipata kadi nyekundu na kumfanya aende jukwaa, aende kabisa vyumbani asionekane pale. Lakini ni maamuzi tu ya klabu yenyewe, kama umeona kweli huyu kocha japokuwa tumekaa naye na ni kocha muda mrefu pale kwenye ile klabu ya Juventus. Kwa hiyo wanaona kidogo tuachane naye tutafute changamoto mpya. Sahihi sana. Tetesi nyingine inawahusu Aston Villa. Aston Villa wanataka kumsajili kiungo wa kati wa Hispania Gabriel Veiga baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 wa Al Ahly kuashiria kuwa ana hamu ya kurejea Ulaya msimu wa joto. Moja kati ya sajili za msimu uliopita zilizonishtua basi ni ya huyu bwana mdogo Gabriel Veiga akiwa na umri wa miaka 21 pekee, akiwa na potential kubwa, kiwango kikubwa sana, aliamua kwenda Saudi Arabia. Kitu kilinishtua sana, sikujua ni kwamba alikuwa anataka mafanikio ya haraka kwa maana ya kuingiza hela nyingi kwa haraka, au ni maamuzi yake mwenyewe aliamua kwamba akacheze soka la kwa, lakini tetesi zinadai kwamba anataka kurudi Ulaya. Bwana, soka la Ulaya ni zuri ukizingatia umri wake bado mdogo na bwana mdogo bado ni fundi. Kwa hiyo mimi nitegemea atarudi tu na atazidi kwenda kuasha, na timu yote itakayomsajili itapata mchezaji mzuri sana. Tetesi nyingine, Manchester City ilipata shujaa mpya kutoka kwa nyota wao wakubwa katika harakati za kunyakua taji la 4 mfululizo. Tukiachana na tetesi bwana, tuangalie taarifa nyingine. Gwiji wa zamani wa Liverpool Jamie Carragher amemtaja bosi wa Aston Villa Unai Emery kuwa ndiye kocha bora wa ligi kuu msimu huu na kuwatosa makocha mashuhuri kama Jurgen Klopp na Pep Guardiola. Kocha huyo wa zamani wa Arsenal Emery alijiunga na Aston Villa akitokea Villarreal Oktoba 2022 ambapo timu hiyo ilikuwa nje kidogo tu ya timu zinazopambana kushuka daraja. Kocha huyo Mhispaniola amefanikiwa kuifanya timu hiyo kufanya vizuri, ikimaliza nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu Ulaya na kukamatia tiketi ya michuano ya Ulaya. Na ameendelea kuwasha moto msimu huu ambapo kikosi hicho kilifika nusu fainali ya Europa Conference League na kuna uwezekano wa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao kutokana na kushika nafasi ya 4 kwenye ligi. Katika kipindi chake alichokuwa Villa Park, Emery ameshinda asilimia 57 ya mechi zake katika ligi kuu England. Hivyo ikiwa rekodi bora kabisa kwenye historia ya timu hiyo kwenye ligi hiyo baada ya makocha waliomtangulia na kuonekana walifanya vizuri wenyewe walishinda. John Gregory alikuwa na asilimia 41, Martin O'Neill alikuwa na asilimia 44. Hapa mwenyewe mimi naweza nikamuunga mkono Jamie Carragher kuhusiana na Unai Emery. Amefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia Aston Villa kipindi imekuwa ni timu ambayo imepitia magumu sana, imekuwa kutokana na kuuza wachezaji wengi. Kama ukiangalia kwa nyota wao yule Jack Grealish alikuwa kapteni kabisa, walimuuza alielekea Man City, timu ikazidi kusuasua. Na hapa nahisi msimu ule alichukua ikiwa kabisa chini kabisa kule, iko inaelekea karibia kushuka daraja. Kwa amefanya kazi kubwa sana hadi sasa hivi tunaona wamefanikiwa kufuzu kwenda kucheza nani UEFA Champions League, maana wana uhakika kumaliza nafasi ya 4 kutokana na mechi iliyosalia moja, ambao hata kama Spurs akishinda hawezi kukamshusha. Bwana, mimi naweza nikamuunga mkono Jamie Carragher kwamba Unai Emery ndio kocha bora kutokana na namna alivyofanikiwa kuwatumia wachezaji mbalimbali. Na key player yake mkubwa akiwa ni Ollie Watkins ambaye amefanikiwa kufunga magoli kama sikosei 20 ambapo hamna goli hata moja la penalti. Amemsaidia sana kocha huyu kufikia hapa alipo. Na hata msimu ujao pia akifanikiwa kuongeza baadhi ya talent, kuongeza baadhi ya maeneo, naamini atakuwa katika sehemu nzuri. Ukiangalia wachezaji mbalimbali akiwemo John McGinn, Moussa Diaby, Douglas Luiz, Hata eneo la goalkeeper Emi Martinez kimuongezea challenge nyingine, maana naye kidogo amekuwa na makosa makosa ambayo kidogo ambayo anahitaji rotation ya goalkeeper, maana ametumika sana, amekaa sana golini. Kwa hiyo anahitaji kidogo anapumzika ili wengine nao wapate nafasi, ili naye kiwango chake kisije kikaisha kabisa, ili azidi kuimarisha kiwango chake. Ni hayo bwana kwa siku ya leo bwana Kamata.
Sawa bwana Kweka, lakini tuangalie katika hizi habari za tetesi za usajili huko Ulaya. Tetesi gani ambayo ilikuwa ni gumzo sana katika kuanzia siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka siku ya leo ambao imewashika watu, hata mwenyewe ukisema katika mchezaji fulani huyu ameenda sehemu fulani au atakayeenda sehemu fulani basi kwa tishio sana. Kwako ipoje hilo?
Mi kwa tetesi japokuwa ile kidogo ipo confirmed, ilikuwa ni kuhusu Kylian Mbappe kuelekea Real Madrid. Maana tuone siku ya Jumapili na sisi ndo alicheza mchezo wao wa mwisho, alifanikiwa kuiaga PSG na hapo bado hajafanikiwa kutaja destination yake kwamba ataelekea wapi, lakini kwa tetesi zilivyo ni kwamba anaelekea Madrid. Sasa ukiangalia Mbappe ukienda kumweka kwenye Vini, Rodrigo, Bellingham, ukienda kumweka pale, unajua ni wanatengeneza bomu sana pale. Kwa mimi naamini msimu ujao wa Real Madrid utakuwa bora sana wakifanikiwa kuboresha eneo la mabeki na kiungo. Maana wale tuseme raha ya kikosi kile cha Real Madrid wanacheza sana kwa passion, tuseme wanacheza sana kwa moyo. Ni kwamba wao sio kwamba wana kikosi kipana, wana wachezaji wengi wazuri, wana wachezaji wachache ambao wenye quality, ambao atakayezingua kuna mwingine nje ambaye kiwango chake ni cha kawaida, lakini akiingia ndani anabadilisha kila kitu yani. Kwa hiyo mimi nitegemee Mbappe akienda kule, huu ndo utakuwa ndo tetesi ilionishtua sana kwamba itakuwa bora sana yani, itakuwa mimi hata sijui nielezeaje kwa kweli. Itakuwa ni hatari sana.
Labda ghafla tu bwana Mbappe amekimbilia Barcelona. Kwako upande unaonaje kama akienda kule Barcelona? Kaacha kwenda Real Madrid, ameenda Barcelona. Hapo pia inakuwaje?
Mimi sidhani kwa kweli. Kwa sababu gani? Nakupa sababu. Barcelona wanapitia sana janga la, yani wanapitia sana ukata. Yani hawana hela. Tuseme kweli wale kweli uchumi wao umekuwa mbovu. Kwa hiyo ukiangalia na kiwango cha Mbappe anachotaka nani ada yake labda mshahara, na ukiangalia na Barcelona timu ilivyo, kweli mimi sioni kama anaweza kumsajili. Yani sababu kubwa ni hiyo tu ya kusema ni kumsajili mchezaji kama huyo. Na kingine bwana Mbappe yule, yani yule ni mshabiki wa Real Madrid. Yani kutoka kipindi anacheza Ronaldo pale. Messi ndo kwanza Ronaldo ndo role model wake, ndo kama ameminfluence kucheza mpira. Kwa hiyo mimi nitamuona kama Yuda kwa kweli. Yani aache kwenda Madrid aende Barcelona. Mimi kweli. Yani nahisi wengi watamchukia kwa kweli.
Labda tuwachukulie kwamba Mbappe anakuja Real Madrid lakini hajaenda Real Madrid, amebadilisha uelekeo. Je, inakuwaje basi? Tutakuwa tutaiona Real Madrid yenye kwenye ubora au Real Madrid itakuwa ya kawaida katika mashindano ya La Liga pale na pia hata UEFA?
In fact ni kwamba huwezi kusema hatakuwa bora. Maana msimu huu wamefanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi bila Mbappe. Kwa hiyo bado kitu ni kile kile kwamba sio kwamba kumkosa Mbappe ndio itakuwa kigezo kwamba timu itakuwa mbovu, hapana. Mbappe yenyewe ni kama kuja kuongeza nani, kupanua kikosi. Maanake ukisema Mbappe, wakimkosa Mbappe, kumbuka tayari alishamsajili bwana mdogo mmoja anaitwa Endrick wa kutoka Brazil kule. Ndo kwanza ana miaka 18 kama nahisi msimu na mwaka huu anafikisha miaka 18. Fikiria miaka 18 unakuja kumuongeza kwenye kikosi cha Real Madrid. Bado ni mchanga. Kwa hiyo hata ukimkosa Mbappe, Endrick tayari alishamsajili. Kwa hiyo msimu unapokuja kuanza, au tuseme wakati anafanya maandalizi ya msimu ujao atakuwepo bwana mdogo. Kwa hiyo akimkosa Mbappe watamtumia Endrick. Na bado kuna wana quality ya wachezaji mbalimbali wanaweza kuwatumia kwenye eneo. Na pia mimi siamini kama mawazo yao mia yapo kwa Mbappe kama watamkosa. Lazima wana machaguo mbalimbali kwenye usajili bwana. Mimi naamini kuna kadhaa na sajili, kuna chaguo la kwanza, la pili, la tatu, tuseme kama manne hivi. Kwa la kwanza likibumu, naangalia la pili, la tatu, la nne, mpaka uangalie kabisa ili kidogo limenivutia, wanasajili.
Unahisi kwamba Mbappe akienda ligi la kule Hispania, unahisi ligi la Hispania watu watalifuatilia sana au itakuwa kama saizi alivyotoka Ronaldo na Messi, ligi ya Hispania watu imekuwa hawafuatilii sana?
Nahisi ndio itaongeza kabisa, itaongeza chachu. Kwa sababu gani? Mbappe tayari yule tuseme ni icon. Yaani tayari tuseme ana wafuasi kibao na jinsi anavyocheza kila mtu anafurahia. Hamna mtu ambaye mtu kiniambia mumeona Mbappe, yani mtu ambaye afurahi, labda ni wale wapinzani tu basi, kwa sababu mimi simpendi Mbappe kwa sababu anacheza timu fulani ambayo ni pinzani kwangu. Lakini mimi binafsi mimi naona Mbappe ni mchezaji fulani mzuri na ataenda kuongeza thamani ya La Liga. Maana yake kutokana na profile yake Anaondoka Ligi 1, ile ligi ya kwao ya Ufaransa, akiwa kama ndo mfungaji wa muda wote wa ile ligi na akiwa ni mfungaji wa timu ya PSG wa muda wote. Kwa hiyo mimi nitegemee bwana ataenda kuongeza thamani ya La Liga, na kusema hivyo ya Mbappe ni chaguo sahihi sana kupeleka pale La Liga kutokana na kwanza wanamchukua kama mchezaji huru, yani wanamchukua huru kabisa, sio kwamba wanatumia hela wala nini, wanamchukua kama free agent kabisa, wanamweka kwenye kikosi chao.
Maneno anasema kwamba kutoka Messi na Ronaldo ligi la Spain limepoteza mvuto, si ndio? Lakini tunaamini kwamba duniani hapa hakuna wachezaji wakali kuliko Ronaldo na Messi.
Hiyo ni perception ya kila mmoja, lakini huwezi kuniambia, yani zama zinabadilika kwa jinsi muda unavyozidi kwenda, tunaona kuna vizazi vipya vya mpira vinazaliwa. Kama ukiangalia pale Barcelona sasa hivi wana mchezaji bwana mdogo wa miaka 16 kabisa, Lamine Yamal, ambaye wamemuona kabisa. Hata mimi nimemwangalia ni potential yule bwana mdogo ana kitu kabisa. Yani ukiona kweli wanaweza, yani japokuwa nimeona anavyomtumia, yani wanampa mechi nyingi sana. Unajua kigezo cha mchezaji akipewa mechi nyingi sana ni kama yani unaanza yani unamkomoza mapema. Fikiria ndo kwanza na miaka 16, akifikisha miaka 18 yani anakuwa amecheza muda mrefu na tayari mwili umeshakomaa, hata kiwango chake, ndio maana majeruhi anaanza kumkumba. Kama tukumbuke mfano mzuri alikuwa nani? Ansu Fati. Ansu Fati amepotea mapema kabisa kwenye soka kutokana na kutumika sana. Kwa mimi niseme bwana, kwenye mpira wa La Liga ule kweli baada ya kuondoka Messi na Ronaldo kama ilipoteza mvuto, lakini mi kwangu haikupoteza mvuto kwa sababu mi ni shabiki wa Real Madrid, mi naipenda Real Madrid kutokana na ile timu inayofanya vizuri. Huwezi kusema imepoteza mvuto, labda imepoteza mvuto kwa ligi kwa ujumla kutokana na wale wachezaji wakubwa kuondoka kwenye ligi, lakini sio kwenye timu. Timu bado inafanya vizuri. Sasa kama ingekuwa inafanya vibaya ungesema kweli imepoteza mvuto. Naam.
Anazungumzia katika upande mzima wa ligi la kule, kutokana na wale jamaa wale wana influence kubwa sana. Kwa unavyoona vizazi hivi vinavyozidi kwenda, tunaweza tukapata watu kama kina Ronaldo, Ronaldinho, tukapata kweli miaka inavyozidi kwenda, maana naona kiwango miaka inavyozidi kwenda tunaona hatujai kuona kwamba mtu anatisha kama Ronaldinho, kama kina Adelima, Ronaldo. Je, unavyoona miaka inavyozidi kwenda tunapata watu kama kina Messi, tunaweza tukapata au tunapoteza watu kama wanakuwa wanakuja wanaibuka, lakini tofauti viwango kama vile tulivyokuwa tulivyozoea vya nyuma.
Ndio maana nikakwambia mpira sasa hivi bwana, hata kama talenti ikiibuka, yani kinachompoteza sana mchezaji ni kucheza mechi nyingi. Kama Barcelona wangekuwa wanatumia akili sana, yule Yamal wangekuwa wanampa mechi chache, anacheza labda mechi 20. Kama sasa hivi nimeangalia statistic, amecheza kama mechi 47. Fikiria ndo kwanza mtoto ana miaka 16. Yaani yule bado kupevuka, bado hajapevuka. Lakini unampa mechi nyingi hivyo. Kwa hiyo mimi sioni kama kutakuwa na tutakapata kina Messi kina Ronaldo hapa, lakini watakao karibia kufikia uwezo wao tutawapata, lakini sio kwamba ni wale kabisa kuvaa viatu vyao. Hapana. Labda wale wanafikia wanakaribia kufikia uwezo wao. Maana bana hatuwezi yani tukisema tunaweza kupata kina Ronaldo na Messi wapya ni kama kuwavunjia heshima. Tunavunjia heshima wale malejendi.
Kwani unafikiri na Messi na Ronaldo walitokea kwenye nini? Kama kule tuna Barcelona si wana chuo kile kikubwa duniani La Masia, si ndio?
La Masia.
Kwani chuo kile kimekufa, si bado kipo? Sasa kama kipo, je, kina Messi walitoka kwenye chuo kile kile La Masia? Na tuzungumzia chuo kikubwa duniani, tukizungumza La Masia ndio ambaye ni chuo ambacho ni kikubwa sana. Sasa watu hawatoki pale.
Yaani ukisema watu hawatoki pale, mfano mzuri tunarudi pale pale wa Ansu Fati. Ansu Fati alivyoanza kucheza mpira akasema huyu ndo atakuwa next Messi. Lakini sasa hivi yuko wapi? Sasa hivi yuko kwa mkopo Brighton, na hata Brighton pale yenyewe, Brighton timu ndogo kabisa ya inayocheza EPL, apate nafasi anatokea sababu. Wewe tegemee, yaani mimi naona kwa mfano, yani kusema kweli bana, kuwapata kabisa yani labda watu ambao wanakaribia uwezo wao, sio kwamba kuwapata ambao atakuwa na uwezo kama wa Messi na Ronaldo, hapana. Wanaokaribia uwezo wao. Maana vizazi vya sasa hivi tuseme ni kama vizazi vya .com kusema kweli, ambavyo kidogo akicheza kidogo, yeye anataka kwa mfano labda tungesema nani huyu Vinicius Junior.
Yes.
Yeah. Na kwa nataka umsikie. Vinicius Junior. Tunaweza kusema anaweza karibia kama Ronaldo, lakini ni mchezaji fulani mwenye mambo mengi nje ya uwanja. Yaani yeye kucheza mpira kwake kama alivyo Brazil siku zote ni watu wanapenda starehe na sifa sana. Yeye kucheza kwake mpira anataka akicheza kidogo acheze na majukwaa. Na kingine kinachomfanya hata Vinicius Junior kidogo, yani naona kama kinachompoteza sana ni pale yani ana mdomo sana, anaongeongea sana, yani ndio mfanya hata wengi wanambagua.
Maanake ni kama kukebei timu pinzani, anakebei sana, lakini angekuwa na focus kwenye kile kilichompeleka uwanjani, mimi basi ningemwona mchezaji wa maana sana. Lakini yeye amekuwa anakuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja, kucheza na mashabiki, kukebei timu pinzani. Unajua vitu ambavyo vile vitu vidogo vidogo vinafanya watu pinzani wanakuchukia mazima kabisa. Wanaona huyu vipi, kwa nini anafanya hivi? Kwa hiyo hata kukubagua unaona huyu sawa bana, yeye anatufanyia hivi. Kwa hiyo inapokuja upande wa kumbagua yeye inamuuma zaidi kuliko anafanyia vile. Kumbe na wao wanaumia kuliko kama kipindi anafanyia. Kwa hiyo ni kama ni yani mambo ya kucheza na majukwaa na kucheza yani vitu vingi nje ya uwanja kwa mchezaji sio vitu vya msingi kabisa. Yani mchezaji inabidi afocus na kile kitu mpeleka uwanjani kuliko kucheza na majukwaa, kucheza na mashabiki na kufanya mambo mengi nje ya uwanja, sio vitu vya msingi kwa mchezaji professional.
Neno moja kwa Kylian Mbappe, kama wewe ungemwambia nini Mbappe kama unakutana naye leo live hivi? Ungemwambia nini Kylian Mbappe?
Yaani mimi bwana sijui ningemwambia nini. Yaani ndio ile unapewa chance moja lakini unakuwa na majibu 100. Umwambia nini kimoja sasa? Mimi bwana mimi ningemsifia tu, yani basi tu ningefurahi tu kumuona hivyo. Labda mimi unajua kwenye haya maisha yetu bwana, ningemuomba labda tufanye mpango tupate connection bwana, na mimi nikafanye kazi hata Ulaya, hata na mimi nicheze mpira bwana. Ndio hivyo bwana, hamna.